Mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemtaka Katibu Mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharifu Hamad kukubali kukaa naye meza moja ili kusaka suluhu, kwani kupelekana mahakamani hakuna faida bali kunakididimiza chama hicho. Lipumba ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya ofisi ya chama hicho yaliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam.
Imekuwa kazi kufungua kesi, kufungua kesi, kufungua kesi. Sasa badala ya kufungua kesi, sisi ni wanasiasa. Maalim ni mkongwe wa siasa na siasa ni majadiliano. Mimi kila wakati namueleza kwamba wakati wowote akihitaji kujadili masuala haya, mimi niko tayari. Masheikh wanatueleza mnapokosana panakuwa na suluhu. Watu lazima mpatane, muwe na suluhu. Lakini amejenga chuki mpaka na stajabu chuki hiyo imetoka wapi? Sijui Chadema wanampa nini huko, maana inakuwa ndio amechukua chuki. Maana Chadema wao wanaona kuwa wana nafasi ya kujenga chama chao ikiwa CUF itaporomoka. Wao wamejiporomosha. Ajenda kubwa aliyoisimamia Dr. Slaa ilikuwa kupambana na ufisadi. Sasa kama umemsaliti Dr. Slaa, nani ambaye atakayekuwa salama? Kama Chadema wameweza kumsaliti Dr. Slaa, nani ambaye atakayekuwa salama? Na leo hii ndugu zangu, Edward Lowassa akiitwa na CCM kwamba bwana, tunakupa ugombea urais 2020 kwa tiketi ya CCM, tunakuhakikishia, ataondoka Chadema. Kama atahakikishiwa na CCM kwamba 2020 utakuwa mgombea urais, atawaambia Chadema bye bye. Sasa huwezi ukajenga chama namna hiyo. Katibu mkuu, una uzoefu wa kisiasa na siasa ni mazungumzo. Ofisi yako iko hapa. Sisi sio watu wa kupelekana mahakamani, sisi ni watu wa kuzungumza na kuweza kuyamaliza mambo yetu haya bila kwenda mahakamani. Kwanza kwenda mahakamani ilikuwa ni kosa.